Rais wa zamani wa Urusi Bwana Dmitry Medvedev anasema kwamba nchi za kimagharibi zinailazimisha Urusi kujibu uchokozi kwa kutumia nguvu zote zilizopo ndani ya taifa hilo. Rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev amesema nchi za kimagharibi kwa makusudi zinachochea vita kamili dhidi ya Urusi na kuilazimisha kujibu kwa ukamilifu ikiwa watalazimika wataanzisha mashambulizi ya kujilinda. Medvedev amenukuliwa na shirika la habari la serikali ya Urusi TASS akisema tunatakiwa kuchukua hatua zinazopaswa kujibu kikamilifu na ikiwa tutalazimika kuanzisha mashambulizi ya kujilinda. Medvedev amesema kwamba Urusi haitavumilia mashambulizi ya aina yoyote na Urusi wakati huu itafanya mashambulizi kuhakikisha kwamba hakuna atakayekuwa salama huko nchini Ukraine, lakini pia taifa lolote ambalo litatumika kutumia silaha zake na kuzirusha katika ardhi ya Warusi, basi Urusi itatumia kila aina ya silaha iliyopo kuonyesha kwamba hawatavumilia mashambulizi ambayo yatarushwa katika ardhi ya Kirusi. Dmitry Medvedev ambaye ni makamu mwenyekiti wa Baraza la Usalama lenye ushawishi mkubwa nchini Urusi, aidha amepuuzilia mbali taarifa zilizotolewa na maafisa wa Magharibi kwamba Urusi inaweza kuishambulia Ulaya, akisema ni upuuzi mtupu. Mataifa ya Ulaya ikiwa ni pamoja na Ujerumani yamekuwa na wasiwasi kwamba huenda akashambuliwa na Urusi. Taifa lingine ni pamoja na Poland ambalo limekuwa na wasiwasi juu ya kufanyiwa mashambulizi dhidi ya Urusi. Kadhalika Uingereza ni moja kati ya mataifa ambayo yamekuwa na wasiwasi dhidi ya kushambuliwa na Urusi, huku Urusi kupitia Rais Vladimir Putin amesema kwamba kamwe hawana mpango wa kufanya shambulizi katika taifa lolote la Ulaya na hasa nchi za kimagharibi au nchi za NATO, lakini akisisitiza pia kwamba huo ni upuuzi wa watu wa magharibi na lengo lao wanataka kuidhinisha mashambulizi katika ardhi ya Warusi ili tu Urusi ianzishe mashambulizi katika mataifa hayo ya NATO. Amesisitiza kwamba Rais Vladimir Putin tayari ameeleza wazi kwamba Urusi haina lengo la kupambana na jeshi la jumuiya ya kujihami ya NATO ama kuishambulia Ulaya, lakini itafanya hivyo endapo itabidi. Mjini Kiev, taarifa zinasema mapema leo kwamba Urusi na Ukraine zimeendelea kushambuliana kwa drone usiku kucha wa kuamkia leo, na mashambulizi hayo yameuaua na kuwajeruhi watu waliopo mstari wa mbele wa pande zote mbili. Urusi imedungua drone 126 za Ukraine. Urusi imesema imefanikiwa kudungua drone hizo 126 kutoka nchini Ukraine kwenye mashambulizi hayo ambayo imesema yamemuua mtu mmoja na kuwajeruhi raia wengine. Wizara ya Ulinzi imesema mfumo wa ulinzi wa anga uliangusha drone 122 siku ya jana usiku na nyingine 4 leo alfajiri. Nyingi kati ya hizo zilidunguliwa katika anga ya mikoa ya kusini magharibi mwa Urusi inayopakana na Ukraine na mikoa mingine mitatu ya Moscow. Tukisalia mjini Kiev, Rais Volodymyr Zelensky ametoa hotuba yake ya jana jioni iliyojikita kwenye athari za mashambulizi ya anga ya Urusi, mabadiliko ya serikali na vipaumbele vya ulinzi. Zelensky amethibitisha kwamba Urusi ilishambulia kwa mabomu maeneo ya raia huko Dobropillia katika jimbo la Donetsk, kama watu wawili waliuawa na 11 wamejeruhiwa. Huu ni ugaidi wa kutisha wa Urusi na usiojali chochote. Hakuna madhumuni ya kijeshi kwenye mashambulizi hayo. Alilenga tu kuwaua raia wengi inavyowezekana. Urusi yote ya leo inakisiwa na mashambulizi haya mabaya. Tutajibu. Tunafanya kazi na washirika wetu ili kuilazimisha Urusi kuvimaliza vita hivi, anasema. Aidha, aligusia mabadiliko ya serikali baada ya kumwondoa Yulia Svyrydenko kuwa waziri mkuu mpya, na mwanamama huyu tayari ameidhinishwa mapema leo na bunge la nchini Ukraine. Mbunge wa upinzani Oleksiy Honcharenko aliandika kwenye mtandao wa Telegram kwamba Svyrydenko ameidhinishwa kwa kura nyingi baada ya wabunge 262 kati ya 450 kukubaliana na uteuzi huo. Svyrydenko mwenye umri wa miaka 39 hapo kabla alikuwa waziri wa uchumi na mmoja ya naibu waziri mkuu tangu Novemba mwaka 2021. Baada ya idhini hiyo, Rais Zelensky alitangaza kuwa ataipatia jukumu serikali mpya ya kukagua mikataba iliyopo manunuzi ya vifaa vya ulinzi. Katika hatua nyingine, ikulu ya Urusi Kremlin imesema Urusi na Ukraine zimebadilishana miili zaidi ya watu waliokufa vitani kama sehemu ya makubaliano yaliyoingia kwenye awamu ya pili ya mazungumzo ya amani mjini Istanbul mwezi Juni. Mkuu wa ujumbe wa Urusi kwenye mazungumzo hayo Vladimir Medinsky amesema Moscow imekabidhi miili 1000 ya wanajeshi wa Ukraine na imekabidhiwa miili 19 ya wanajeshi wao waliokufa.